Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'd. Ndugu zangu, ama leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutapata tena kuangalia njozi ya kuota pua, kiungo hiki cha pua utakachokiota usingizini, nini maana yake na mambo mazito yanaenda kujiri kwa utukufu wake subhanahu wa ta'ala. Inshallah, mimi nianze kwa kusema kwamba nukta ya kwanza ya kuota pua usingizini, nukta ya kwanza tunasema mtu anapolala usingizini kisha akaota pua, basi njozi inamjulisha kwamba ni uzuri wa mwanamume au mtoto mzuri au utukufu na kipato. Kuota pua ndiyo maana yake. Ama nukta ya pili ya kuota pua, tunasema mtu anapolala na akaota usingizini kuwa hana pua, basi njozi inamjulisha kwamba hutokuwa na kizazi, hautokuwa na kizazi maishani mwako. Lakini pia njozi hii, nukta ya tatu, tunasema mtu atakayelala na akaota kuwa anayo pua, anazo pua mapua mawili, anayo mapua mawili, basi njozi hiyo inamjulisha ya kwamba utatofautiana baina yako na familia yako, utatofautiana baina yako na familia yako kwa uweza wake Allah Mwenyezi Mungu akunusuru. Lakini pia tunasema nukta ya nne, mtu atakayelala na akaota kuwa pua yake imekuwa ndefu kama ilivyo ya tembo, basi njozi hiyo inajulisha kwamba utakuwa na hesabu ndefu, utakuwa na hesabu ndefu. Inshallah ndugu yangu, kwa nukta hii ya nne inaelezea njozi ya pua, mimi nitaishia hapo biidhnillahi tabaraka wa taala. Kama hukupata kusikia njozi yako katika hizi ninazozieleza, basi waweze kunitafuta kwa namba ya simu ya 0685 49 63 36 au kwa namba ya 0713 43 98 91. Na kwa wale wenye kutumia zile WhatsApp utanipata kwa namba ya 0758 67 85 52 au 0765 89 30 20. Nikuage kwa leo niseme wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.